Mpenzi mtazamaji wa Sat TV, leo uko na mimi niite Beach Songo, napenda kuniita Superwoman. Eh bwana, leo ni siku nyingine tena tumekuja kukutana na mwamba hapa. Majina yake ni marefu sana, mimi siwezi kuyaongea yote, kwa hiyo siwezi kukupa vipande vipande, inabidi yeye mwenyewe aongee. Mambo vipi?
Safi.
Nani tena?
APOLIGHT Thomas, presence of brandi kubwa. Sasa hivi wananiita Osama Bin Laden Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga Le Marshal.
Mimi si nilikwambia mpenzi mtazamaji, huyu bwana ana majina mengi, yaani sijawahi sikia na sijawahi ona. Ndio mara ya kwanza nimekutana na mtu mwenye majina mengi afu kuyatamka yote kwa pamoja mimi siwezi. Bwana, ni muda mrefu sana sana sana, yaani ndio tumekutana tena. Je, unaweza kutuambia kuna ahadi fulani ulitoa kwa mashabiki kwamba hapa suni kuna ngoma kadhaa nitaachia nini, lakini mashabiki wamesikia tu kimya?
Ni kwamba kuna utaratibu kidogo ambao ulinikuta na mimi na management, so kulikuwa kidogo changamoto, lakini nawaahidi mashabiki wasiniangushe. Waendelee tu kuvumilia kwa sababu sasa hivi kuna kazi ambayo tunaziandaa tayari tushazimaliza. Zinafanyiwa tu video. Hivi karibuni nafikiri nitaanza kuachia kwenye account yangu, sio account ya mtu mwingine, account yangu APOLIGHT Thomas. Kwa mashabiki wasichukulie vibaya kwamba mbona anaahidi afu inakuwa hivi. Siwezi kuambia itakuwa muda gani, lakini na uhakika kwamba Mungu akisaidia hivi karibuni nitakuwa naachia kazi.
Kuna watu wanaongea kwamba wewe sijui mziki ushakushinda, sasa hivi tu unakuwa unakaa hapo unasubiri mtu akushirikishe kwenye ngoma yake ndo unaenda kufanya hivyo, ndo unaonekana sasa huko, sio kwamba kwenye akaunti yako ya YouTube kuposti ngoma yoyote mpya. Sasa hii nayo imekaaje?
Unajua upendo upo tofauti. Huwezi kupendwa na watu wote. Kuna ambao watakuchukia na kuna ambao watakupenda. Hata Masihi Yesu hakupendwa na watu wote. Kuna ambao walimchukia, wengine walimpenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu, unajua kuna upendo wa mashabiki, wana upendo sana, lakini wasiongee hivyo. Ni kwamba mtu mpaka ni approach mimi tufanye kazi, mimi simfuati mtu, bana naomba uniweke kwenye kazi yako. No. Mtu anakuja na ni approach kwenye kazi yake, mtu tufanye kazi moja mbili tatu, tunafanya kazi. Lakini madude yangu mimi yataanza kudondoka sio muda mrefu kwenye account yangu binafsi kabisa APOLIGHT Thomas. Kwa ndo hivyo. Wasio na wasiwasi.
Yeah. Umesema kwamba mashabiki zako wasio na wasiwasi, soni utafanya vitu vizuri, na ukikumbuka mbele tena uliahidi lakini haikufanikiwa.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi kujua kwa nini wewe na management yako kuna kitu kilitokea,
Kuna changamoto ambayo ilitokea mimi na management ambayo kidogo ilikuwa kubwa sana, tuliitatua. Sasa hivi kila kitu kinaenda fresh. Ndio maana nawaambia mashabiki wanipe tu moyo, kila kitu kitaenda fresh afu wataona mambo mazuri.
au nyinyi ndo wale wasanii ambao mnasema kwamba management anaweza akatoa milioni 1, wewe ukafanyia kazi 200,000, 800,000 yote ukaitumia kwenye matumizi yako binafsi, au vipi?
Maana ukiwa hivyo ina maana hupendi kazi yako unaoifanya. Kwa sababu endapo unafanya mziki afu unaomba milioni 1 afu unakula tena hela, ina maana hupendi kazi yako. Kwa sababu kitu chako kitoke vizuri, umetolewa budget kubwa, inabidi ufanye vile vile ili ufanye kitu kikubwa. Sasa wewe kama unafanya hivyo, ina maana wewe sio mwanamuziki, haupendi muziki, ni mtu mwingine tofauti. Yeah, kitu kama hicho. Mimi napenda muziki, kwa hiyo ikitokea kwamba management ikatoa hela fulani, so nitaifanyia kazi hiyo hela mpaka kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo sio tu kwamba nichukue hela amenitumia milioni 2 au 500,000 au nifanye hivi afu nianze kuchukua chukua kidogo kidogo. No. Hicho kitu hakipo. Mimi napenda muziki sana.
Ya, unapenda mziki. Unajua sasa hivi mashabiki wanapenda zile amsha amsha za msanii kwamba muda wote anakuwa anaposti vitu vipya. Tukiangalia pia alikuja Diki. Diki alikuta ngoma ya P-Boys Records Single Mother iko mezani, na Single Mother alifanya vizuri. Na Diki akasema kwamba kuna kitu atatoa ambacho kitakuja kupindua Single Mother, na sasa hivi tunaona audio tayari ipo YouTube, na wewe unaahidi tu, unaona utawachosha mashabiki zako.
Amna, kama nilivyoahidi na uhakika wa hicho kitu ambacho nimekiahidi. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa utofauti. Mimi napenda sana mashabiki wangu. Kwa hiyo kama nimeahidi hichi kitu lazima kitoke. Na hivi karibuni nitawaiteni tu nyote, afu hiyo ngoma naiachia. Afu nataka niachie hao audio kwanza, afu kama zitapita kama siku ngapi na niachie video. Kitu kama hicho. Mashabiki zangu wao pamoja na mimi tu. Itakuwa vitu vizuri wataviona. Na waahidi kabisa, sio na wasiwasi.
Kitu kama hicho.
Sawa, umesema kwamba umewaahidi na mashabiki wa Mr. Apolite Thomas Koko Ngwendu Waza Banga, sijui na majina mengine mengi sana ya msanii wetu pendwa, msanii mkubwa bana, amesema kwamba kaeni mkao wa kula, soon anafanya kitu kizito. Na tunajua wewe ni msanii mkubwa, unafanya vizuri na hapa nyumbani watu wanakuheshimu sana kulingana na kazi zako. Na sasa hivi tunaona mko timu ya mtu tatu. Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho mnakiandaa zaidi sana? Tunawaona mitandaoni.
Mtu tatu ukimaanisha
Uko wewe, P-Boy Striker na kuna mtu mwingine hivi, mtaje mwenyewe.
Dorei.
Dore ya.
Amna, unajua si ni family. Maana tunapokutana lazima tupige picha, tuongee kidogo. Hata tukiposti picha hamna tatizo. Maana sidhani siwezi kuongea kitu chochote hapa sasa hivi kwamba kuna kitu kinatokea, lakini si ni familia. P-Boy ndugu yangu, ya Dorei ndugu yangu, kwa sote ni familia. Maana ni New Light imekutana tuseme vile. Kwa licha kila mtu anafanya kazi yake, lakini ni New Light imekutana. Tutawaambia kama kutakuja kitu, kama kitu kuwepo basi tutawaambia kitu kama hicho.
Ya, unajua mkao wenu sio wa kawaida sana kama hivyo. Kwa hiyo tunahisi labda na mashabiki zako wanahisi labda kuna kitu, kuna bomu mnaliandaa lije lilipuke muda si mrefu.
Basi ikifika hatua hiyo basi wataona. Ikifika hatua hiyo wataona, lakini sasa hivi siwezi kuongea chochote.
Bwana wewe kama unaficha mambo.
Amna, mimi sifichi chochote.
No, unaficha mambo.
Asifichi.
Yeah. Na pia tunaona wapendeza sana. Unaweza ukatuambia umetumia gharama shilingi ngapi nini nini?
Amna, kuna mtu ambao waga ananivisha ni ndugu yangu wa karibu, maana tuseme ni wa kifamilia. So yeye ndo waga anamkabidhi pesa, anaenda kunichukulia nguo. Sijui kama huko waga anatumia shilingi ngapi afu analeta hizi nguo. Siwezi kutaja hapa kwamba ni kiwango hichi kiwango hichi, hapana.
Ina maana wewe huwezi ukaenda mwenyewe dukani ukanunua nguo nini?
Naweza nikaenda, lakini napenda sana yeye akienda, kwa sababu yeye anajua kwamba huyu mtu anapenda hichi, anapenda hichi, anapenda hichi. Kanileta kofia, analeta saa hivi kama anavyovaa. Kwa napenda hivyo kama hivyo. So nampa pesa, anachukua pesa, uzilete hizo nguo. Analeta, alafu naona kweli hizi nguo nzuri. Hivyo ya.
Na pia hapa mbeleni labda hakuna ngoma yoyote ambayo mnaandaa kutoa na P-Boy Striker?
P-Boy Striker. Mungu akijalia itakuwepo.
No, sio kwamba Mungu akijalia. Unajua wewe unapenda sana kuficha mambo, au kwa sababu ushatoa ahadi nyingi hutaki kusema sema.
Amna, Mungu akijalia mashabiki sio nisemaje, lakini mashabiki, Mungu akijalia kama kuna kazi ya P-Boy Striker basi watu wataiona.
Bwana mpenzi mtazamaji, huyu jamaa ni kama anatuficha vitu kwa sababu anaongea kwa kugugumia sana. Yaani ni kama kuna kitu kipo nyuma ya pazia ila hataki kukiongea. Bwana wewe tuambie ukweli. Je, kuna ngoma yoyote ambayo mnaandaa we na P-Boy Striker au mnafikiria kwenda studio mkatoe kolabo nyingine?
Yeah, ipo kazi, ipo kazi. Ngoja niongee tu hivyo. Ipo kazi. Kazi ipo. Ipo ndio.
Mimi nilikwambia kwamba unaficha mambo na sasa hivi naona ushakubali kwamba ipo kazi.
Kazi ipo ndio. Yeah, ipo ya.
Kama kazi ipo, labda mna idea gani au mhusika mkuu wa hiyo idea ni nani?
Na mhusika mkuu tutajua endapo tutaenda studio. Kwa sababu bado hatujaenda studio, ndo tunapanga tuende studio. Kwa hiyo endapo tukifika studio ndo tutajua mhusika ni huyo hapa.
Studio lini sasa?
Studio ni hivi karibuni. Hivi karibuni. Sidhani kama itapita siku mbili hapa. Hatujaenda studio.
Kwa nini sasa ulikuwa unataka sana kuficha ili mashabiki zako wasisikie au mashabiki wa P-Boy Striker?
Unajua mipango sio matumizi. Unaweza ukapanga kitu afu kisitimie. Kwa ndo maana nilikuwa na hofu kwamba nikisema itakuwa hivi afu isije ikatokea. Kidogo watu wanaona mbona wamesema afu haikutokea. Kwa uhakika na ishaona kama utakuwepo hivi. Kwa hizi siku mbili tunaweza kuingia studio na P-Boy.
Yeah, hongereni sana.
Asante.
Yeah. Bwana wewe ulitoka huko town na ukaja hapa nyumbani na sasa hivi uko hapa nyumbani, kazi zako zote nahisi utakuwa unazifanyia hapa hapa nyumbani. Bwana Diki naye katoka town yuko hapa nyumbani. Mnaweza mkatuambia nini kimetokea huko town mpaka nyote mka mmerudi?
Amna, hakujatokea tatizo yoyote ile. Na make kila mtu ana mipango yake.
Ila
Kwanza mimi nimekuja hapa kimipango ya familia, sio tu kwamba nimekuja nije kufanya kazi, lakini washakwambia nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo ukifika nyumbani unaweza kufanya chochote kile. Ndio maana hivi tunafanya nyimbo. Kwa hiyo kipaji hakitoki yetu kwamba ukitoka huko ndo ukiwa town ndo unafanya, ukirudi huku ufanye, hapana. Kwa hiyo ukiwa na kipaji, wewe mwanamuziki popote pale unafanya. Ndio maana tuko hapa hivi tunafanya muziki hivyo ya.
Yeah. Ni vizuri sana, lakini unajua lazima watu waongee sana, na baadhi ya wasanii wenzenu washaanza kuongea kwamba bana walikuwa wanajifanya wanaenda town, sasa hivi wanarudi, au ndio mmekuja kuwaonesha kazi afu baadaye mnarudi tena.
Amna, sisi hatufanyi kazi kumshusha mtu. Au mimi sifanyi kazi ili mtu mwingine ashuke, kwa sababu Mungu amemjalia kila mtu karama yake. So kama mtu ana karama kubwa afu ukajaribu tu kwamba ngoja nimshushe huyu mtu ashuke tu, sidhani kama unaweza ukaweza. Kwa Mungu ashamjalia. Kwa hiyo sisi tunafanya mziki ni kipaji. Wewe ukishapewa kipaji fanya vile ambavyo Mungu amekujalia. Kwa hiyo sidhani kama tumetoka huko town kuja kushusha watu. Na mimi sidhani kama hapa waga mara nyingi niko hapa. Waga kidogo natoka tena narudi. Kidogo natoka tena narudi. Ila mara nyingi wananiona hivi kama ninafika kwenye interview wanasema mbona yupo bado? Kwa hiyo ndio hivyo ya.
Yeah. Na pia kuna ule msemo ambao Deek aliingia nao akasema mimi lazima nije nifanye vizuri, na natumaini audio yake tayari umeshaisikiliza. Je, ile audio wewe kama wewe ongea kiukweli kwamba Deek je atatoboa kwenye Single Mother? Maana ndio wimbo ambao nataka kuja kuupindua.
Hapo utata kidogo, siwezi kujibu. Siwezi kujibu.
Kwa nini huwezi kujibu?
Amna, siwezi kujibu kweli.
Kwa nini?
Imetokea tu kwamba siwezi kujibu. Nyimbo zote kali, nyimbo zote kali.
No.
Nimesikia zote kali sana.
Mi najua zote kali. Najua Deek ni mwanao na pia P-Boy pia ni mwanao. Kwa hiyo lazima uongee ukweli.
Ukweli ndio huo, nimesema nyimbo zote kali. Zote nzuri sana.
Hata kwenye mapokezi ya watu, mashabiki na nini. Si unaangalia channel yake ya YouTube.
Unajua unaweza ukasikiliza mziki mara ya kwanza. Sidhani kama unaweza nikafuatilia kusikiliza sikiliza, hapana, kwa sababu mtandaoni kuna mambo mengi. Unaangalia hichi, unaangalia hichi.
Wewe lazima kuna kitu unakificha.
Hamna, mimi sifichi chochote. Wote wamefanya vizuri.
Lazima kuna ya watu wamefanya vizuri.
Yeah.
Unajua mapokezi ya Single Mother yalikuwa na tofauti fulani na mpaka sasa hivi inazidi tu kusonga mbele. Sio kwamba imesimama.
Ndio.
Na pia Byabololo, si ndio inaitwa ngoma ya Mr. Deek, inaitwa Byabololo.
Ndio.
Wewe kama wewe, najua uwaga unatazama kale kajicho ka umbea kale unatazama, jamaa anaenda au jamaa ndo kasimama hapo hapo.
Hamna, kila mtu ana uwezo wake, lakini mimi siwezi kuchuja eti kwamba huyu ana uwezo huu. Mungu awabariki bana, amefanya vizuri sana.
Ya bana, jamaa hapa amekataa kuingia, yani amehisi labda ambaye atasema kwamba huyu wimbo wake ni mzuri au sio mzuri, yani ni kama vile atakuwa amechukua kabifu fulani, ndo naona jamaa amekataa. Lakini bwana, ukweli anao kwamba kati ya Byabololo na Single Mother ni ipi inakimbia sana na ni ipi ambayo imepokelewa vizuri. Na pia jamaa hapa amesema kwamba soon tu wana ngoma ambao wataitoa yeye na P-Boy Striker, mkae mkao wa kula. Mwaka huu bwana, naona sanaa hapa nyumbani inazidi kuchangamka, yaani inapanda viwango siku kwa siku. Bado tuko na Mwamba hapa. Usisahau kusubscribe na ku like, comment channel yetu Sadi TV. Bwana, wewe umesema kwamba huwezi kusema kwamba mimi nimeona Byabololo iko vizuri sijui nini, kwa sababu mimi nishajua kwamba wewe utakuwa umeogopa kwamba labda Mr.
Yeah.
Deek anaweza akahisi vibaya au P-Boy Striker anaweza akahisi vibaya, au nimekudanganya?
Hamna, sio hivyo. Sio hivyo.
Ila
Hamna tu mimi sidhani kama unaweza kaisi vibaya, ila mimi nimesema nyimbo zote kali. Nyimbo zote kali kabisa.
Lakini hujahisi chochote kwamba ukisema sio kali. Najua wewe huwezi kusema ipi iwe kali ipi iwe nanili, kwa sababu Deek ni rafiki yako, pia P-Boy ni rafiki yako, mnaishi kama familia.
Ni familia ndio. Kwa hiyo sidhani kama wote hawajafanya vizuri. Lakini wewe unataka nijibu kitu kimoja ambacho sidhani kama naweza nikakijibu. Ila wote wamefanya vizuri, nyimbo zao kali sana. Mimi nimezisikiliza nyimbo kali sana.
Najua, na pia unajua unaweza ukakutana na watu wote ni warefu, lakini kunakuwa yule ni mrefu zaidi au mwingine ni yani yuko chini kidogo ya ndugu yake. Lakini wote ni ndugu, lakini mmoja ni mrefu. Yaani wote ni warefu, lakini mmoja ni mrefu zaidi.
Ndio.
Na pia unaweza ukakutana na watu mmoja ni, yaani wote ni wafupi. Kama wamelingana lingana, lakini ukasema fulani ni mfupi zaidi. Ndio maana nikakuuliza, je, Single Mother na Byabololo mapokeo yake kwa watu? Mimi sijasema kwako. Kwa watu.
Ndio.
Najua channel zote unaziangalia pale YouTube.
Ndio. Naangalia ndio, lakini bwana make jamani. Tuseme zote kali tu jamani, tuseme zote kali. Naangalia, nafuatilia channel zote zao nafuatilia, lakini Mungu ni mwema, wamefanya vitu vizuri, lakini kwa kuachana na hayo na mimi natoa ngoma bana hivi karibuni.
Unatoa ngoma na wewe je, tuambie itakuja kupindua zote? Tuambie kwanza mashabiki zako wasikie.
Amna, mashabiki zangu wanapenda mziki mzuri. Mpaka waitwe ni mashabiki zangu, na maana wanapenda mziki mzuri ambao naofanya. Kwa hiyo sidhani kama naweza nika disappoint nitoe kitu ambacho ni kibovu, kwa sababu muda mrefu wamenimisi afu nije kutoa kitu kibovu, haiwezekani. Kwa hiyo nitatoa mziki ambao wenyewe watasema kweli mshikaji alikaa kimya, kweli ameleta moto. Na moto moto kweli.
Kwa hiyo nataka kutuambia bana, huyu jamaa ana mengi ya kuongea, ni kwamba amesema kwamba Suni na yeye anatoa ngoma. Ina maana hapo alichobakiza tumboni kwamba anatoa ngoma zaidi ya nani?
So zaidi ya mtu. So zaidi ya mtu, lakini naamini ngoma itakuwa kali sana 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 sana.
Ya unaposema kali sana, kwa sababu hapa tumetangulia na kali, ina maana ya kwako itakuwa kali Ina maana zaidi ya wale ambao walifanya.
sana. Sijasema hivyo, itakuwa kali sana sana. Itakuwa kali sana.
Unajua lazima uongee ukweli kwa sababu mashabiki zako wapate motisha.
Itakuwa kali sana zaidi ya nyimbo zao zote. Itakuwa kali zaidi ya Single Mother, zaidi ya hivyo vya Byabololo, sijui Byabololo. Zaidi ya hivyo.
Ndio maana nikasemaje huyu jamaa lazima atafunguka. Umesema kwamba wimbo wako utakuwa ni mkali zaidi ya nyimbo mbili ambazo zimetangulia sasa hivi zinapinzana vikali.
Itakuwa kali sana. Mkali sana. Of course, of course.
Yeah. Ina maana wewe utakuja kupindua Single Mother na Byabololo.
Of course, yes. Hiyo ni kweli.
Yeah. Bwana, si tuseme tu asante kwa muda wako.
Tumeshukuru sana.
Tumeshukuru pia kwa ushirikiano.
Asante, asante. Nimeshukuru sana.
Haya.
Okay.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ulikuwa nami niite Beatrice Wenga, anapenda kuniita Superwoman. Bwana, hapa nilikuwa na mwamba na si mwingine anaitwa Apolite Thomas Kuku Ngwendu wa Zabanga na Mobutu Sese Seko. Bwana, majina yake ni marefu kama nilivyotangulia kukuambia. Alafu usisahau kushare, kucomment, kusubscribe, kulike channel yetu ya Sadi TV. Bwana, nyuma ya kamera yupo mwamba ambaye anaitwa Wo Wo Woza.